Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for always tuning in to my YouTube channel. Najua si kawaida na nawashukuru sana watu wangu. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know that you are new here, kindly consider subscribing so that anytime we upload a video, you will be able to be notified. You come and watch or even listen to what we are saying. Na sasa watu wangu, tunaona mambo inaendelea kuharibika, mambo inaendelea kuwa mabaya kulingana na venye tunaona. Just jana tu ndio tumesikia Senior Dave amepata ajali pamoja na familia yake ama pamoja na bibi yake, na tuna hope that Mungu atatenda. Saizi tunaona Mavingumu ameweza kujifikisha Kenya after wafuazi wake wameshindwa. Acha niwaite hivyo sababu ni wafanyakazi wake. Tuliona yule mbabu alikuwa kule akatuma Mavingumu Junior, that means ni kushindwa, wameshindwa mpaka akaona yeye if kama wale wanashindwa, acha mimi nijifikishe pale. Saizi tunamuona na sarakazi zake kwa ofisi ya Senior Dave na tumikepe hapo twenye hata tukiwashwa moto kiberiti tu imetosha, tukuwe tumelipuka na tumeisha. Na if kama tule tuvitu twenye anafanya kazi na twenyewe tunakaa fake, nguvu zake ndizo anafikiria zitamuweza Senior Dave. If kama waliroga Freddy, tukaona kama ile nguvu ilikuwa ndani yao, wakamuweka sijui nguvu from hatujui wapi, tulikuwa tunaona kama Freddy amewezwa, lakini Mungu aliweza. Sasa yeye amejifikisha kwa ofisi ya Senior Dave, na juu unaona kushindwa kwake, na juu unaona atashindwa. Akishindwa atasema nini? Yeah, anasema that yeye undili na watu wakubwa wakubwa. Tukumbuke 2007 wakati alifika Kenya, what happened, whereas we don't know what happened. Sasa kujisifu na hizo zote sisi hatuoni, lakini tunangoja tuone venye Mungu wetu atafanya. Kama angekuwa amemaliza hiyo ujinga yake yenye anafanya hapo, atoke na aachie Mungu nafasi, sababu huu ni aliumbwa na Mungu na hizi ni miungu tu, na sisi hatutaabudu miungu, hatutakubali kushindwa na miungu, hatutakubali kuiabudu, sababu nikiangalia huyu mzee ni kama anataka aabudiwe na Kenya mzima, ni kama anataka the team of Senior Dave wamuinamie, but tumekataa in the mighty name of Jesus. Hatuko hapa kupea shetani nafasi, hatuko hapa kuingiza uoga. Senior Dave ulisema hautaenda Zanzibar kwa Mavingumu na yeye akajileta. Tunamuona pale na tufitu twake akiweka Senior Dave kwa chupa, akiweka Freddy kwa chupa, akiweka Charles kwa chupa na akisema sijui anawatuma wapi aende awakute huko. Je, akifika akute bado wako Kenya, atasema nini after that? Kitu ingine imenifurahisha ni eti wakati anafanya ile ujinga yake ama zile sarakazi zake za ushetani pale, anaenda kufanya kitu anaanguka, anasema na kwani senior uko na nguvu aji? Nikisikia hivyo naambia Mungu asanti, sababu anajaribu kupiga hawa watu but anakuta pia wao ni watu wako na nguvu. So hizi ni nguvu zinapimana. Hii ni nguvu ya kishetani na nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo zinapimana, na tuna hope that hakuna mahali Mungu yupo pamewahi shindwa. Hakuna wakati tumewahi sikia ati Mungu alienda kutoa mapepo ama wakati Mungu alikuwa anazunguka akiponya na akikemea ile mapepo, tukasikia ati katika kijiji fulani wakati alikuwa anazunguka huko Kapernaumu, tukasikia ati wakati alifika kule alienda kuponya mwanamke fulani akashindwa. Hatukuwahi sikia that wakati alikuwa kule alikuwa anatoa mapepo kwa mtu fulani, lakini Mungu alishindwa kutoa mapepo. Hatujawahi sikia. Tulikuwa tu tunasikia ile mapepo ilitii, ile mapepo ilitoka ikaingia kwa wanyama fulani, ikaingia kwa nguruwe. Ile mapepo ilitoka ikaenda ikiongea. Ile mapepo ilitoka ikapotelea place fulani. So ile mapepo ilitii.
So ile mapepo ilisikia nguvu za Mwenyezi Mungu. Mpaka saizi tunangoja tuone Mavingumu. If kama Mavingumu atashinda hii vita, guys, nitasema hakuna Mungu. Lakini so far as najua Mungu wetu ni mshindi. Mungu wetu throughout anajidhihirisha katika maisha ya Senior Dave. Najua that Mungu yuko hai. Like the way I said to the accident yenye ilifanyika, na tukaona venye ile accident ilifanyika, tunaona huyu ndiye alifanya hiyo accident, sababu kuna ile kitu yenye imeshuka kutoka kwa mapepo zake, but wakati imeshuka ilikuwa damu ya kuku. Yani shetani ni muongo. Yani shetani ni muongo, watu wangu. Amekuja akasema hii mumetoa kwa kuku gani? Akaanza kuizungusha pale akisema lazima damu imwagike. So that means he is the one who caused the accident. Na nikiangalia hii accident ilikuwa inakuja kumaliza, lakini Mungu wetu alizuilia, sababu Mungu wetu ako na nguvu. Mbona Mungu wetu ashindwe hapa? Hicho kiti ni madhabahu ngapi ya shetani kimefanyiwa? Na Senior anakuja anakalia. So the prayer that we are going to pray, my people, it God to cover these people. Let God cover Senior Dave, to cover Anita Dave, to cover Charles and even Freddie. But after this, these people will be having a testimony. Hawa watu watakuwa wanatembea kwa barabara hivi kama jeshi wakisema sisi haturogeki. Hawa ni wale watu watakuwa wanapatana na wachawi ama wanasikia wachawi wanaroga katika kijiji fulani, wanasema turogeni, sisi tulishindikana. Sababu I know God is going to fight for these people. Hii ni upepo tu, ni venye hii upepo ni kali sana. Hii ni majaribu tu, ni venye hii majaribu ni kali sana. Ni venye hii majaribu inakuja na nguvu zingine zenye Senior Dave anaweza angalia hivyo akatetemeka, lakini Mungu na yeye alimchagulia akamwambia, utakuwa unatembea na Apostle Joshua, huyo tu ndiye nimekuchagulia na ataweza kusimama na wewe. Na tunasikia hawa waganga wote wakikiri, Senior Dave ako na pasta fulani, Senior Dave saizi ako kwa pasta, na huyu pasta ako na nguvu sana. What else are we waiting? Ni kuanza kumsifu Bwana na kusema thank you God because we know that we are going to win the battle. Hapa ni kumsifu tu Bwana na kusema Mungu, Senior Dave atumiki katika njia za kiuchawi. Sababu the moment Mavingumu atashika hawa watu, ataenda kuwatumia venye anatumia chambe. Sababu they have a very bright star. They have a very bright star. Na ndizo zinakimbizanwa nazo. Lakini tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Shetani hana nguvu, hana mamlaka. If Mungu unaweza tugeuzia huyu mchawi kukua njiwe, njiwe na uliweke mahali ambapo njua haitawahi kosa. Ili jiwe liishi pale kuchomeka na jua, na if possible, ili jiwe uliweke macho likuwe linaona venye kunaendelea, but halina uwezo wowote. Tutakuwa tunasema hili ni jiwe la ukumbusho. Wakati fulani Senior Dave alikuwa amekumbwa na mambo mingi sana, na hili jiwe ndio lilikuwa linamkumba na hayo mambo. So we are waiting for the mighty hand of God. Sababu guys, I believe Mungu wetu hajalala. I believe Mungu wetu ako na nguvu za kuangamiza hawa wachawi. Najua Mungu wetu hajakiri kuwa ameshindwa. That why namshukuru Mungu na kusema asanti Mungu, thank you God because you are going to save these souls. Hautakubali waangamie. Mungu, tuwaibishie maadui wa Senior Dave, tuwaibishie maadui zetu.
Watajaribu sana lakini Senior Dave hataisha. Watajaribu sana lakini Freddy na Charles, hakuna mahali mnaenda. You are protected by the blood of Jesus. Wao wako na nini? Damu ya kuku, but for us tunaringa na damu ya Yesu Kristo ambayo alituambia tukiitana kupitia ile damu tutapata uponyaji, tutapata kuokolewa. Tukiitana kupitia jina lake tutaokolewa. And now God, we want you to save these people from the hands of the enemies. And I know that we are going to win. Guys, I'm feeling that we are going to win. I have that feeling that Senior Dave hata kama wamemweka kwa chupa wamkute Zanzibar, aendi. Yani aendi. Charles na Freddy hata kama mumewekwa kwa hiyo mikebe ati mkatumwa wapi, hamuendi, hakuna mahali mnaenda. Hapa ni damu ya Yesu na damu ya kuku zipigane, tuone ni gani itawini. Hapa ni nguvu za Mungu na nguvu za shetani zipigane, tuone ni gani itawini. So guys, fear not. Tusiogope binadamu ambaye tu anaweza kuja kuharibu tu hii mwili, lakini roho ndani hawezi. This is the time Senior Dave kusimama kama Ayubu. And we know that we are going to win this battle. Hii vita ni kali na iko na uchungu, lakini Mungu awapiganie sana. Guys, nawapenda sana my fans. May God bless you wherever you are. Mungu awabariki sana. Mungu awafiche pia nyinyi. Mungu awapiganie katika kila vita ambayo mnakutana nazo, sababu ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Mungu awapiganie sana my fans. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.